Jahazi TV.
Tumekuja hapa shehia ya Fuoni Kibondeni kwenye eneo hili la ufukwe, kwenye eneo hili la bahari ambapo kuna mikoko mingi imeathiriwa. Ukitazama utaona mikoko hii hapa imekatwa mingi sana. Eneo hili ni la hifadhi, eneo hili la hifadhi limeharibika sana. Kwa hiyo tumekuja leo na kikundi chetu hichi cha Mjini Tuko Salama, kikundi cha vijana wa Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Idris Kitwana Mustafa. Zaidi ya vijana 80 wamekuja kuunga mkono upandaji mpya wa mikoko pamoja na mikomafi. Pamoja na ujio huu nimekuja kutoa maelekezo pamoja nimekuja kuzungumza na wanakijiji jinsi ya kulinda, kuunda kamati ya usimamizi, lakini pia kufuta taratibu ambazo walijipangia, taratibu ambazo ndo ziliharibu, taratibu ambazo walizipangia ndo zimeharibu eneo hili. Kwa hiyo nimefuta taratibu hizo na badala yake tutakaa tena pamoja na kamati mpya itakayoundwa ya usimamizi kuweka taratibu mpya ili kila mmoja aweze kufuata taratibu hizo. Miongoni mwa taratibu hizo ni kwamba yalikuwa yamegawana maeneo kwa maeneo. Sasa maeneo yote sasa tunarejesha, itakuwa mali ya jamii. Watapotaka kuvuna kwa ajili ya kuni na matumizi ya nyumbani, inakuwa wanavuna jamii, na wanapotaka kukata mambo ya miti kwa ajili ya ujenzi, maisha na uchumi, wanakubaliana. Moja la pili, lakini la tatu, nimesimamisha kabisa shughuli za uvunaji magogo makubwa ambayo ni kwa ajili ya makaa pamoja na magogo kwa ajili ya ujenzi hadi baada ya miaka 2 ambayo hii tulioipanda leo itapokuwa ndio tutapokuja amua ipi ikatwe, ipi isubiri. Haya ni mazingira ambayo sisi tumerithishwa, lakini uwepo wake unasababisha mambo mengi, kuzuia maji kuja mtaani. Tunapoikata hii tunaharibu, tunasababisha mambo mengi yawe matatizo, wadudu wanaweza kuja mitaani kwa sababu anakosa vyakula, lakini pia maji yatakosa kizuizi, yatakuja kushambulia maeneo ya makazi. Kwa hiyo tulinde mazingira yetu, tuilinde mikoko yetu, tulinde mikomafi yetu, ili tuendelee kupata urithi kama sisi tulivyorithishwa na tubaki salama.
Tunashukuru sana kufika vijana kama nyie kuja hamasa huku kwetu Kibondeni. Tena msichoke leo tu, msikuone kama mmekuja kuna mawe mkachoka. Haya, tumekuja hapa kumekuja kushajihisha kupanda miti. Miti yetu ya Kibondeni ni mikoko, lakini tulikwenda katika semina na tukaambiwa tusiseme mikoko, tuseme kuliko mikandaa. Katika mikandaa yetu umepita uharibifu, lakini uharibifu hakupita mtu mgeni, tumepita sisi kwa sisi. Katika tulikuwa na hii Kibondeni kulikuwa tunalinda kwa umoja tu, ikafika miaka ikakatwa mapande. Hii mapande ndio ilifika uharibifu kama huu, maana huwezi kumkamata mtu. Ukimkamata mtu anakuambia mimi pande langu ndo nilokata, ukamkamata huyu mimi ndo ilo pande langu nilokata, ukamkamata yule mimi ili pande langu nilokata. Sasa hatujui yupi anolinda yupi anokuwa anokata, sote tunakata. Uharibifu ndo mmeuona kama huu, umepita mkubwa sana uharibifu, na tungali tunaharibu humo wenyewe. Mkenda mtaona tanu zimo, magogo yamo, na wengine hawakati kama mimi nakata, nina shida mimi nakata kwa usilifu. Maana mtu hakati hapa, anakata hapa mpaka mwenzi anamuona kule, ndo anakata kwa shida, anakata kwa usilifu, hmm? Si shida shida, anakata miti mitatu minne mitano sita, na hakati pote hapa, anakata mmoja hapa, mmoja kule, mmoja kule, mmoja kule, mpaka atatimiza shida. Lakini haiko hiyo. Usilifu ni mkubwa sana, watu wana viburi, watu wa Kibondeni tuna viburi, maana sisemi wao, na mie pia mtu wa Kibondeni tuna viburi. Ah, mimi nakata, kwani kakata itakuwa kitu gani? Sisi humu mwetu humu maji yalikuwa yanafika hapa tu, sasa maji yanafika mbele kule, mbele kule. Kwa kitu gani eh? Kwa kitu gani? Pwani sasa, ukienda hapo pwani hapo, uko hapo juu unaiona pwani, na zamani huioni. Kwa uharibifu ni mkubwa sana. Zamani tulikuwa na utaratibu huu, mimi na shida namwendea mkubwa, ah, fulani, mimi na shida, nyumba yangu imebomoka, tufanye nini? Tunakwenda kubwa wenzetu.
Tunachukua watu wa Kiambu kizima, wanakata mtu siku moja tu, mtu wanamkatia nyumba yake, fito, mapau, miti, kila kitu, siku moja tu, siku moja tu. Basi sasa hayo hayako, mtu anaingia anakata mapau, anakata mafito, nyumba lake lote, hakuna anomwambia. Mimi sijaambiwa hata siku moja. Mimi ni kamati ya mazingira, mwana minai, mie ni minai. Wito wangu leo ndo tumejua na wageni kama hivi, hatu waliokuwa hayupo atasikia umekuja watu kuja kupanda miti. Tupe heshima hao waliokuja wageni, akaja mgeni shuruti, umpe heshima. Tusiharibu hii tunopandiwa, tuijenzi.
Asante sana.
Hii kuni hii tunaita mkoko. Mkoko wenyewe mjiti wenyewe ndo kama huu. Sasa huu ni tabu sana, ni rahisi sana kupanda. Tukiupanda unakuja, hatukupanda unakuja, lakini upandaji wake tunaona kama hivi. Msidhanie ukapanda hivi sivyo utavyokuja, unapandwa hivi. Umeona ndi ilivyo kinini hii chake hivi kilivyo kinakaa pembeni. Hebu tizameni nyie katika mche miche, itizameni ilivyokaa. Haikukaa hivi, haukusimama hivi, umekaa hivi. Tukipanda tunapanda tunaweka hivi.
Mimi naitwa Ali Abdurrahmani Muhamedi umaarufu Kamchude, ni katibu wa vijana mjini Tupo Salama. Tupo kwenye eneo hili la Fuoni Kibondeni, tunapanda mikoko, tunaimarisha ile kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba tuwe na amani ya kutosha kwenye mji wetu, na amani ndio inapopatikana hivi. Tumekuja unga udugu na ndugu zetu wa Fuoni Kibondeni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa DC na tunamshukuru sana mlezi wetu wa kikundi Mheshimiwa Idirisa Kitwana. Hatuna kubwa la kusema, tunaambia wananchi wa Kibondeni asante sana kwa kutupa amani, na sisi tutakuwa nao pamoja. Leo tunapanda, kesho kutwa tutarudi tena kuangalia maendeleo tulichokipanda. Kwa maana hiyo, sina budi kusema kwa niaba ya vijana wangu wote, wananchi wa Fuoni Kibondeni, asanteni sana kwa kutupokea vizuri, kwa kutukarimu. Bado ile alama ya Mheshimiwa Rais ya amani bado Fuoni Kibondeni wanaiendeleza. Vikundi vyengine kama sisi tunawaomba wafanye mambo kama haya ya kijamii, kwa sababu huleta tija, huleta faraja miongoni mwa watu wa jamii iliyotuzunguka. Kama sisi hapa tulivyokuja, kikundi cha Mjini Tupo Salama, tumekuja kuwatembelea wenzetu wa Fuoni Kibondeni, wamekuwa na amani, wamejisikia sehemu moja yao watu kujaliwa. Basi.
Jahazi TV.